Napenda kuwashukuru kwa kupata fursa hii ya kukutana nanyi katika siku hii ambapo tunakwenda kupata mafunzo kuhusu sumukuvu na namna ya kuwasilisha taarifa za sumukuvu kwa umma kutoka kwa wataalamu wa mradi wa kudhibiti sumukuvu, yaani TANPAC. Kama mnavyofahamu, mradi wa TANPAC uliibuliwa kufuatia tatizo la uchafuzi wa sumukuvu kwenye chakula na kupelekea watu 68 kuathirika, ikiwemo vifo 20 mkoani Dodoma na Manyara mwaka 2016. Uchunguzi uliofanyika ulibainisha kwamba tatizo hili lilitokana na ulaji wa ugali uliotokana na mahindi yaliyochafuliwa na sumukuvu hadi kufikia mara 300 ya kiwango salama kinachovumilika na mwili wa binadamu. Hivyo, kutokana na changamoto hii, serikali ilikuja na mkakati mbalimbali ya kukabiliana na sumukuvu kwenye mnyororo wa ugavi wa chakula ili kupunguza athari. Ndugu waandishi wa habari, mradi wa TANPAC ulibuniwa ukiwa na lengo kuu la kupunguza uchafuzi wa sumukuvu katika mnyororo wa thamani wa mazao ya mahindi na karanga ili kuboresha usalama wa chakula, kulinda afya ya jamii na kuongeza mauzo nje ya nchi kwa kukidhi viwango vinavyotakiwa katika soko la kimataifa. Njia rahisi ya kujenga uelewa na kusambaza habari juu ya athari za sumukuvu ni kupitia vyombo vya habari kwa njia ya television, redio, blogi na magazeti. Swala la sumukuvu linatia hofu, hivyo mawasiliano kwa wananchi yanahitajika yafikishwe vizuri ili kusambaza habari sahihi na zisizoleta taharuki katika jamii, kama alivyosema mkurugenzi wa habari wa Wizara ya Kilimo. Ili kuhakikisha taarifa zinafika kwa umma na kwa njia iliyokusudiwa, vyombo vya habari lazima viwe na mafunzo mazuri na ya kina juu ya swala la sumukuvu na athari zake. Hivyo kuna haja kubwa ya kufanya mafunzo kwa vyombo vya habari ambavyo ni vyanzo vya kusambaza habari katika jamii kupitia vipindi vya redio, televisheni na magazeti. Moja ya lengo la mradi ni kufikisha taarifa sahihi kwa umma kuhusu masuala ya sumukuvu na athari zake katika afya na uchumi kwa ujumla. Hivyo mradi una lengo la kuwajengea uelewa waandishi wa habari mbalimbali juu ya athari za sumukuvu na jinsi ya kufikisha ujumbe sahihi na wa kitaalamu kwa umma. Pia wataalamu kutoka kwenye mradi watafanya ziara katika vyombo vya habari ili kujishughulisha moja kwa moja na umma juu ya suala hili la sumukuvu ambalo lina madhara ya moja kwa moja katika afya na uchumi. Ndugu waandishi wa habari, lengo kuu la shughuli hii ni kutoa mafunzo kwa wananchi, kwa waandishi wa habari kutoka katika vyombo tofauti vya habari hapa nchini juu ya athari za sumukuvu na jinsi ya kufikisha ujumbe kwa umma bila kusababisha taharuki yoyote kwa jamii, na pia kufanya ziara katika vyombo tofauti vya habari ili kushiriki mazungumzo ya moja kwa moja na umma kwa kutoa ufafanuzi na mwangaza kuhusu masuala ya sumukuvu na athari zake. Mradi unakusudia yafuatayo: kufanya mafunzo juu ya athari za sumukuvu katika mfumo wa chakula kwa waandishi wa habari 100 katika vyombo tofauti vya habari, kuwafunza waandishi wa habari juu ya kutoa taarifa sahihi za kina na za kitaalamu kuhusu sumukuvu na athari zake bila kuleta taharuki kwa jamii.
Kuwaelimisha waandishi wa habari kutoka katika vyombo vya tofauti vya habari juu ya athari za sumukuvu katika afya ya binadamu na wanyama. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru kwa kufika kwenu hapa. Mafunzo haya yatakuwa ni ya siku 2 na niwatakie mafunzo yenye mafanikio na uelewa wa hali ya juu kuhusu sumukuvu na jinsi ya kufikisha ujumbe kwa umma. Nimalizie kwa kutamka kuwa mafunzo haya yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.